I think we as Kenyans, we began as teachers. Right now, Nepal, Sri Lanka, and two more other countries washatuonyesha wanafunzi wetu washatuonyesha venye sisi tunafaa kufanya, of which it is an excellent thing. But let me just say something. What are some of the lessons zenye tunafaa kulearn maybe from Nepal? Let's take like four, right? One of those things zenye zilifanya Nepal ikalipuka ni corruption na mismanagement ya resources, of which those are the same same problems tuna face hapa Kenya. That is number one. Number two, wakakuja wakaban social media. Tumeona a lot of people trying to initiate motions zenye zitafanya regulation ya social media. Tuliona mpaka walinunua gadgets sijui ya how many millions yenye inaweza kuwa inakulocate wewe, inakulink up na pahali huko na everything, just because you said something yenye iko against ama doesn't favor the state. Tumeona Safaricom being used to slow down internet, because right now Githeri media is all dying a natural death. We are getting news from here. Nobody is interested even in watching news, because hata hii information ilikuwa na trend jana yote about bill yenye ilikuwa kwa Senate na ilikuwa na proceed ama ina proceed towards the second reading. Mimi, by the way, my question still stands. Hii kitu inaitwaga public participation inafanyagwa aje? Ama wakina Karen Nyamu wanaitaga maboyfriend wao, wanakaa mahali wanauliza, unaonaje juu ya hii? Because personally I have never participated kwa hii kitu inaitwa public participation, na sijaijua wao uchagua criteria gani ama utumie criteria gani kuchagua watu wanaenda kufanya public participation. Kumbe hadi public participation ilikuwa inafanya. Tumeona mpaka Senate imeandika back telling us kwamba the information we're getting is false. Bro, we can be stupid, but we are not that stupid enough not to be able to read through a document, right? So number one, vitu tumelearn kutoka Nepal ni kwamba when we decide like we are going out, hakuna kungoja ati tungoja watu wengine, ati tunaangalia kwa social media ati watu wa Kiambu wametokea, watu wa Kangemi wametokea, watu wa Kitengela wametokea, ndio sisi tunatokea. That particular day, mapema by 6 tumehit the street, right? We are not waiting, we are not being barred by lorries. Last time we marched by foot, right? Na hii inakuwa like a call for everyone. Hakuna sijui Gen Zs na millennials sijui na nini, everybody, our old mothers, our old fathers, right? Mpaka boomers wanajua ina hapa, right? Na hii hakuna kuingia parliament na sijui kukula mchele, bro, ama kubebana na mamesi sijui unapelekana nazo wapi. Hapana. Nimeona leo wameingia kwa building ya, was it prime minister ama something? They are destroying everything. Kama kuna kitu unafaa kubeba peke yake ni kitu inaitwa pesa. Just if you link up with something like pesa. Stop carrying sijui sofa set, sijui TV, sijui nini. Stop carrying that. Hizo zinakuwa ni burden zako. Na number two ni it doesn't stop, right? Unaona venye tulikuwa tumekuwa na politicians during that particular demonstration. Do not leave. I'll show you a video after this uone venye prime minister nani, finance minister anaogelea kwa river, Nairobi River ya huko, right? And is beating these idiots up. It is not stopping, right? And again, taking care of those obstructors, distractors na commercial activists. When we start, kama ni parliament, go down, tunapanda juu upper hill, tuna destroy the house on the hill kidogo kidogo, kana kama hiyo church ya 1.2 billion inajengwa, tuna destroy everything. Na by the way, we cannot be starving while other children's people are eating. Hata watu wana benefit from this corruption thing, we beat them up. Hebu check the next video uone. Oh, nilikuwa nimesahau. Mbadi, tumeona mtoi wako amegraduate huko Australia, na juzi ndio ulikuwa unatuambia kwamba pesa haina, gava haina capitation ya kusimamia education. So nyinyi mna polarize education yetu ya Kenya, na nyinyi mnajua kwamba watoto wenyu hawasomi hii education ya Kenya, mnawapeleka nje.
The next video, wewe huyu hatutajali kama ulidinya huko kwa choo. We shall not even spare you for that. Utaogelea the same same way huyu jamaa anaogelea hapa kwa Nairobi River.